Napiga story na King wa Comedy Africa. Yeye mwenyewe ameamua kujiita hivyo na naamini ni jina ambalo limeendelea kukaa, japo watu walikuwa wakipinga sana. Kwa nini Dullvani anajiita King of Comedy Africa? Kwa nini anajiita hivyo? Limeendelea kubakia kuwa hivyo na limeendelea pia kuwa jina lako ambalo la kutambulisha. Uko proud pia kuwa ni King of Comedy Africa. Kwa nini?
Unajua nachokifanya mimi ni tofauti ambavyo viongozi wengi wawe maraisi, wawe vyema au making, kiongozi yoyote ukifanya kitu cha tofauti ama mtu yoyote ukifanya kitu cha tofauti basi wewe ni kiongozi. Kwa hiyo king kwa upana ni kwamba mtu kiongozi. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vya tofauti ambavyo mwingine hawezi kufanya, ndio maana nikawa king. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakutofautisha na watu wengine wote ambao wako kwenye comedy mpaka tukajivika hiyo crown?
Yeah, king. Ni the way ninavyoivaa character yangu, ninavyoicheza na nikiicheza unajua kweli hii character huyu jamaa kaivaa. Yaani kama nikicheza kama mwanamke basi ni typical inside, yani nazama mule ndani.
Hiyo ni moja kati ya character ambayo imekuwa kwako sana na inaonekana kweli unauvaa uhusika kweli kweli. Ukiingia kwenye kuigiza kama mwanamke, naona inavyowapendeza watu wengi sana. Reaction imekuwa ni tofauti sana back huku kwa mashabiki, naweza kuwaita mashabiki, naweza kusema sijui ni haters. Wamekuwa wakizungumza sana. Huyo tabia za kike sasa hivi amekuwa kama mwanamke, mama yake sio atakuwa anasema nini?
Yeah. Mimi napenda hizo comment za huyu amekuwa wa kike, huyu amekuwa kama mwanamke. Napenda kwa sababu hicho ndo nachokitafuta. Nikivaa dera nataka wewe unione kama mimi mwanamke. Kwa hiyo ukiniona kama mwanamke means nimefanikiwa kwenye lile lengo langu ambalo lipo kichwani. Kwa mimi nakuwa proud sana. Napenda yani niite mwanamke na furahi. Yeah.
Wewe unajisikiaje? Watu wanasema wasanii hawafikishi uhalisia, hawavai uhusika kwenye wanavyotuigizia, lakini wewe ukivaa uhusika watu huko pembeni wanazungumza.
Yeah. Kwa hiyo mi ndio maana nakwambia sometimes mashabiki wanakuwa vigeugeu. Ukifanya hicho atakwambia hivi, ukifanya hicho atakwambia hivi. Leo hii mimi nikiamua kuwa kama Mzee Yusuf sasa, na achana na mambo haya ya kuigiza, naingia zangu naanza kupiga ibada, nasaidia, naenda mikoani, nafanya sadaka nini, watu pia wataongea, he? Yule jamaa mwanamke kaamua kurudia Mungu, katenda sana za, yani watu wataongea. Ukiwa mzuri, ukiwa mbaya watu wataongea. Kwa hiyo bora waongee alafu wewe una gain kitu. Yeah.
Kwako mafanikio yamekuwa yakionekana wazi kabisa, tofauti na comedians wengine ambao labda wamekuwa wakificha. Wewe ukinunua kitu una post, umenunua gari mpya zaidi ya milioni 30 na umeamua kuwaonyesha mashabiki zako. Kwako unaichukuliaje hii, na watu pia wa karibu wanakuambiaje kuhusiana na wewe kuweka mafanikio yako wazi, na huku kuna watu wengi wanakuchukia, sio mashabiki pia ma comedians wenzako?
Yeah, mimi nachokifanya ni kwamba kuwaaminisha tu watu kwamba kinachofanyika ni kwamba hata ukikifanya kinaweza kukupa mafanikio. Sijui nani, kwa njia nzuri tu. Kwa hiyo nawaonesha mashabiki zangu ama watu wengine ambao wanahisi kwamba da, hivi tunaweza tukafanya kama Dullvani tukafanikiwa. Ndio maana napenda kuwaonesha ili wao wakiona waseme kumbe kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ile kuonesha ni kwamba nawaaminisha kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Au mwanakaga nyumbani kukuangalia kama familia, au huaga reaction zao wanakufikishia mmoja mmoja kwamba da, nimependa hiki, au huku umesemwa sana kaka, au mama anakuja kukuambia kwamba Dullvani hiki sijakipenda, huku umezidi, umevuka mipaka.
Mara nyingi kuna mama yangu mimi aliniambia mara moja, mamangu mimi sio mtu wa kuongea sana wala mtu wa kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu ananijua vizuri mtoto wake. Ushanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna siku moja tu nilikuwa nimepata kazi ya kutangaza masofa, yani ilikuwa ni kama mall ya masofa, lakini kuna nguo nilivaa ya kike, nadhani yeye hakuimpendeza. Kwa hiyo akaniambia, da, hapo ulikuwa unatangaza masofa au unatangaza nguo? Nikamwambia natangaza masofa. Akaniambia sasa kwa nini umevaa nguo hii? Kwa hiyo nikamtune kwamba kumbe mama nikifika hapa uaga anaona Yayusha. Kwa hiyo sometimes inatokea na sipendage kumkeraga mama yangu. Kitu mpaka na kipost, ujue nimeshakaa chini na mama yangu nikamuelezea vya kutosha akaelewa ndo na post. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya comedians ambao watu wengi naonaga wakipinga sana, hasa pale ambapo wanaona ukipiga steps. Mmoja kati ya macomedians wenzako pia mlionekana kama hamko sawa hivi, mna tofauti. Unapenda hiyo endelee kutokea kwenye game yenu kwamba Dullvani hayuko sawa na mtu fulani na kisa akifahamiki, basi tu ameamua kununa na nini?
No, unajua mimi kwa hapa nilipofikia kama daraja. Yaani mtu yeyote anaweza akawa anataka kujifanya anagombana na mimi ama ananizungumzia mimi vibaya ili apite pale ama afike pale anapoenda. Ndio maana unakuta kuna watu wengi sana wameshaanguka lakini mimi bado niko pale.
Yaani mimi kila siku utaniona, usiponiona kwenye TV, DSTV, Maisha Magic Bongo, utaniona kwenye simu yako. Usiponiona simu yako utanisikia tu kuna mtu kaka kijiweni ananizungumzia. Usiponisikia utanisikia hata kwenye redio. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mzee, yani nafanyaga vitu vyangu kwa akili sana. Kwa hiyo hawa wengine nawaacha tu wanitumie kama daraja. Yeah.
We na Pili mko sana karibu. Naamini ni kazi inawafanya kuwa hivi. Lakini wewe ni mwanaume na Pili ni mtoto wa kike. Naamini kuna shoti shoti zinatokea hapa na pale bwana. Mtu DULLVANY, surprise kubwa ya birthday bwana. Hata mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano hajawahi kukufanyia hivi.
Pili ananipenda sana na ni mshikaji wangu sana na ni bosi wangu pia kwenye kipindi ambacho tunafanya Kitimtimu, yeye ndo producer. Kwa hiyo ndo bosi wangu, ananilipa mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naamini nimemfanyia vitu vingi sana mpaka leo hii pia yeye mwenyewe anaona da, huyu jamaa ngoja tu ni give back kwa hivi. Kwa hiyo ni watu ambao tunapatana sana.
Boss mama.
Boss mama. Yeah.
Surprise kubwa.
Sana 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 sana.
Birthday hata ndugu siku
Yeye ndo wa kwanza kunifanyia yani, kwa hiyo yani da kitu cha kushukuru sana.
ama kopa kopa ya Pili na DULLVANY haya. Sio kweli.
Kawaida tu bosi wangu yule. Alafu mimi wasi wanasemaga singati, mbona nikiwa karibu na kina Pili na kina Diva, unaona jamaa. Wakati huku baadaye wanaona huyu joka la kibisa. Lakini nikikaa na dada zao wanaongea tena. Kwa hiyo mimi siwaelewagi mashabiki.
Utapata tabu.
Sana.
Kama Jennifer anakupenda sana.
Tunapendana nadhani.
Unampenda sana.
Vibaya mno.
We.
Wewe mwanangu Jennifer ni msichana mzuri Phil. Akipita hapa, yani wewe mwenyewe utaniambia Dule, subiri tuache interview. Naomba nikaongee na yule dada.
Sio jambo dogo.
Cute, she's cute, yeah.
Mzuri sana.
Mzuri kwa kweli.
Mwanamke ambaye anakuvutia kuwa naye kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi.
Anavutia, so mimi tu, hata wewe anaweza kukuvutia kuwa naye kwenye mapenzi. Kwa hiyo yeah.
Mama kunizungumzia si nini?
Yeah, yuko poa sana, yeah.
Mna mpango wa kufanya kazi hivi kwa sababu naona tu ni ukaribu wa hayo kama yanaonekana mahusiano. Kuna kazi yoyote?
Kuhusu kazi nadhani tusubiri tu wakati utakapofika basi kila kitu kitaonekana. Yeah.
Sawa. Kuchagua upande ndo kumekufanya pia usifanye zile utani za labda Harmonize umemgusa leo, Konde Gang umeigusa huku, umemgusa Ibra, umemgusa Rayvanny. Sasa naona unadili kama na Diamond sana.
Mimi nadhani upande nilokuwepo ndo upande wenye nguvu sana. Zamani nilikuwa naogopaga sana kujifanya sijui mimi WA, ila upande nilokuwepo ndo upande ambao mzee unaendesha kila kitu kuhusiana na game yao ya muziki. For real. Yeah.
Ulikosa kabisa picha ya kumuishi Diamond Platnumz, kabidi tujiweke pale.
Na mimi napenda kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo nilichokifanya kwa Diamond ni cha tofauti sana. Na ningesema nikae naye nipige naye picha, ningepata likes nyingi, lakini ingekuwa kawaida, ni kwamba kila mtu angekuwa na uwezo wa kufanya naye. Lakini nikatengeneza kitu cha tofauti ambacho hata yeye mwenyewe akikiona afurahi. Mimi napenda Diamond akija kwenye page yangu ni afurahi, kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo akija kwenye page yangu afurahi. Na ni kweli baada ya kuedit ile picha ilivyokuwa tu inaonekana onekana, yeye mwenyewe akaja akacomment akacheka. Na ndio hicho kitu ambacho nilichukua na kitarget. Either ningepost kawaida angeona ameniwish mdogo wangu, akapita akaondoka. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu vya tofauti kidogo, yeah.
Mashabiki wanakukimbilia sasa hizi wa kike nasikia wakitaka kufahamu kuhusiana na sidiria ambazo unazitangaza mtandaoni.
Ya sana nimekuwa nikipata DMs nyingi sana kwamba bwana Sidiria tunataka, hata ndugu zangu wa karibu wengine wananipa size, bwana mimi size rafiki zangu nini, kwa hiyo hivyo ya.
Nikupa nani mapozi yale?
Nani?
Mapozi yale.
Mimi mwenyewe tunawaona dada zetu kwenye Google, kwenye Instagram, wale Maslay Queen. Kwa hiyo tunapata tumapost kutoka kwao, ya.
Hujapokea claims zozote kwamba hii tungebidi tufanye wakina dada bwana, mbona unatuchukulia biashara yetu? Naingilia kwenye biashara.
No, kwa sababu wanawake wamezoeleka kuvaa sidiria. Angefanya mwanamke ingeenda, lakini singeenda kama angefanya DULLVANY, kwa sababu ingezungumziwa, ingeenda more and more and more. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Nasema kama BASATA hivi muite DULLVANY. Maadili.
Mimi nimejiunga pale BASATA. Kwa kama kungekuwa na kitu cha tofauti wangeniambia kwamba hichi kijana hapa umevuka mipaka. Ila BASATA wenyewe wanaijua sanaa vizuri. Kwa wanajua hichi kilichofanyika kwanza ni biashara, kwa sababu picha zote zilizoenda mtandaoni zina logo ya Cassandra. Kwa hiyo kilichofanyika ni biashara, na kwenye biashara bwana lolote linaweza likatokea. Yeah.
Kwaje rahisi ni milioni 100 ngapi?
Hela nyingi, hela nyingi, hela nyingi, hela nyingi ambayo kwenye red card yangu iliyoandikwa na ndio ilolipwa.
Kwa hiyo ni
Ambao unalipwa na makampuni kufanya biashara nao.
yeah, na ndo wale na ile sio kampuni ndogo Cassandra, ni watoe tu off watu. Ni kampuni kubwa ambayo ipo muda sana tangu enzi, inawezekana ikawa ni kampuni kubwa kuliko mimi. Kwa pia ni bahati kufanya kazi na kampuni kubwa kuliko mimi. Ina tawi lake Arusha, ina tawi lake pale Mwalimu Nyerere, Sinza na Mlimani City. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kampuni kubwa imetia mpunga mrefu sana. Film gari yangu nimenunua milioni 23.
Milioni 23.
23 million. Nimelipwa mara mbili ya hiyo pesa ya gari yangu. Mimi sio mtu wa kufake foreign
Mara mbili hiyo ya pesa iliyonunulia gari.
ambayo ninunulia gari. Kwa hiyo hapo nilikuwa napata gari kama zangu mbili plus yangu tatu. Mimi sio mtu wa kufake. Yaani mimi sio mtu wa kufake kabisa. Nikiposti na gari hii ujue yangu. Nikiposti na hela hizi ujue zangu. Nikiposti na kaa hapo ujue hapo ndo kwangu. Kwa hiyo mimi huaga ni mtu nilonyooka, yeah.
Unasema unakaa nyumbani mpaka sasa hivi?
Yeah, bado nipo na nyumbani na mama yangu. Mama yangu yuko pale akiamka hivyo ananituma hapa, ananiona, tuna enjoy na safari yake. Nataka kwenda sehemu nampeleka, nataka kwenda salon nampeleka. Kwa hiyo bado niko nyumbani. Yeah.
Utaishi maisha yao mpaka tuwe wakubwa yani.
Mimi ni kwetu niko peke yangu, kwa hiyo nadhani mamangu ana hofu ya akiniachia nahisi kama nitaenda sijui vipi, lakini ni mtu ambaye najielewa. Still bado pia nahitaji kukaa na mama yangu kujifunza vingi kuhusiana na maisha. Yeah.
Kwa mtoto wa kike ambaye anatamani kuwa kwenye mahusiano na DULLVANI unamwambia nini?
Kwanza awe na sidiria za Cassandra. Kengine awe mtu wa Mungu, awe msafi. Basi hivyo tu.
Mwambie.
Vaa sidiria za Cassandra, boost ziwa, uwe mtu wa Mungu, uwe msafi, unaweza ukawa na mimi. Uwe mzuri pia.
Waendelee kukufuatilia pia kupitia Kitimtim.
Kitimtim pale Maisha Magic Bongo, DSTV channel 160, DSTV pale niangalieni ndugu yenu Dazu. Pia Instagram @Dullvani, hivyo. Asante sana.